Sikiliza nikwambie, inawezekana mme wako kuna mahali mnazinguana. Never dishonor your man in front of his fellow men. Never. Simshushie mme wako heshima mbele ya wanaume wenzie au mbele ya watoto wake. Never. You are killing him. Una matatizo naye, malizana naye huko ndani. Toka huku nje kimya, watoto wako wasione baba yao akitukanwa. Mjinga wewe, niache, niache. We dada wewe, wewe hata kujifanya na maruani wewe, shauri yako. Acha, wewe sio chizi, wewe sio tahira. Useme hivi, yani sijui nanikutaka kitu gani? Natokea tu nimekasirika. Acha uongo. Wewe unamaanishaga. Never dishonor your man mbele ya watoto wake, mbele ya ndugu zake. Ile tabia ya kuifanya hivi, unaona wenzako wanajenga, hata kama umeyaona maendeleo ya rafiki yake, umeyapenda, unatamani mume wako awe kama huyo rafiki yake, kneel down and pray. Kuna yale mahusiano ambayo your husband is too friendly, ha? Kiasi kwamba unaweza ukambeza ukataniana naye nyumbani and it's okay. Ikija mbele za watu, mpe heshima yake. Learn to honor the honor of your husband. Eneo ambalo mume wako au mwenzi wako anaitwa boss, ukifika pale useme hivi, watajua mimi ndo mke wake. If you wanna win the heart of a man, huh? Mpe heshima anayopewa mtaani. If you see the office, honor him, honor him too. Ndio maana wenzi wenu wengine hapa wanapenda kushinda makazini kuliko nyumbani, sababu kule anakuwa treated na heshima. Akirudi nyumbani ni kapuku tu. Mchungaji, hiyo wewe huwajui wanaume. Haya, wewe unawajua. Wewe unawajua wangapi dada? Tuambie basi. It's just a thing of character, ni issue ya tabia tu.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.